Mapacha niliwajua nikiwa na miezi 5, mimba ya miezi 5. Ndiyo nilipokuwa napimia zahanati, nilipoenda nilipofikisha miezi 5, nesi aliyekuwa ananihudumia akasema tumbo lako limekuwa kubwa, hatujalielewa, kwa hiyo unapaswa uende hospitali ukafanyiwe ultrasound. Kwa hiyo nilipoenda hiyo miezi 5 ndo wakanipima, wakanifanyia ultrasound, wakaniangalia, wakasema nina watoto watatu tumboni. Kwa hiyo hizo taarifa nilizipata nikiwa na miezi 5. Nilikuwa nahudhuria kliniki kwa mwezi nilikuwa naenda mara mbili. Nilikuwa naenda zahanati nilipokuwa napimia, halafu nilikuwa naenda Narubia pia. Ndio, kwa mwezi nilikuwa napima mara mbili. Nilipofika hatua ya kujifungua, kwanza nilienda mapema kwa kuwa nilikuwa naumwa. Nilienda baada ya wiki 2 kabla sijajifungua. Nilipofika wakati wa kujifungua ndo nikaambiwa kwamba nafanyiwa operation. Kwa nikafanyiwa operation, wakanitoa watoto 4 na nilikuwa najua watatu. Kwa hiyo operation ya kwanza nilikuwa najitambua. Labda waliponitoa mara ya kwanza wakanipeleka wodini, wakarudi kuniangalia madaktari, wakasema hali yake sio nzuri. Hali yangu ilikuwa sio nzuri, kwa hiyo wakanirudisha tena. Waliponirudisha, hiyo nilikuwa najitambua wakati wananirudisha mara ya pili. Waliponirudisha wakanipiga ile sindano ya moja kwa moja, kafuti ya moja kwa moja yani. Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa sijitambui tena. Mpaka nikawa nilipofikisha, waliponipiga kafuti ya pili ya mwili mzima nilikuwa sijitambui tena. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea sijui, labda tu ni wakati wa nilipopata fahamu nikajikuta nipo kwenye hodi, nikajikuta nipo kwenye hodi, nilikuwa napumulia kwenye oksijeni. Kwa hiyo hali yangu ilikuwa sio nzuri. Halafu na watoto kuja kutambua watoto, niliwatambua nikiwa na wiki 1. Nilipoambiwa nina watoto 4, kwanza nilishtuka, maana nilikuwa najua nina watoto watatu. Alafu walipotoa hao watoto watatu ndo nikasikia wanasema kuna mwingine, ndo wakanitolea watoto 4. Kwanza nilishtuka. Nadhani ule mshtuko ndo ulinifanya hali yangu isiwe nzuri. Kwa hiyo baadaye nikaona ni kawaida, alafu furaha ndo ikaanza kuja. Nilipojitambua nikaona kawaida, nikaanza kufurahia, nilipoanza kuangalia watoto, nilipoanza kuwanyonyesha, nikawa na furaha na watoto wangu. Ndio. Hapana, ni uzao wangu wa 4. Nina watoto wakubwa watatu. Kwa hiyo hii ilikuwa mimba ya 4, kwa sasa hivi nina watoto 7. Kwanza namshukuru Mungu, naishi vizuri na watoto wangu na mume wangu pia ananipa ushirikiano, na mama mkwe pia ndo naishi nao, ndo ananisaidia kazi. Wakati mwingine ndo hivyo kazi inakuwa nyingi na mimi bado sijapata nguvu ya kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mume wangu na mama mkwe ndo wananisaidia, ndo wanafanya kila kitu. Na kwa upande wa maisha tupo, tunachokipata ndo tunakula hicho hicho, lakini hatuna kipato hakitoshi kwa kuhifadhi watoto wote 4. Maana matumizi ni mengi. Ndiyo.
Kivipi?
Matumizi ni mengi kwa upande wa kama sasa hivi kuanzia walipozaliwa wanatumia maziwa ya kopo. Na kopo moja linanunuliwa 32,000, alafu analitumia kwa siku 3. Bado hatujaruhusiwa kutumia maziwa mengine tofauti na ya kopo. Mtu alituambia mpaka wafikishe miezi 4 ili tuanze kuwabadilishia kutumia maziwa mengine au kinywaji chochote kingine. Ndio. Alafu mahitaji mengi yanayohitajika kwa watoto kama sabuni, mafuta, hayo maziwa, hata mengine, hata vinguo nguo vya watoto. Hata na mimi pia nahitaji kula kushiba, alafu isitoshe sasa hivi siwezi kufanya kazi yoyote.
Siwezi kufanya kazi yoyote. Alafu na mume wangu sasa hivi kuna kazi aliyokuwa anaifanya, sasa hivi amekaa hapa nyumbani kwa ajili ya kunisaidia kazi nilizonazo. Mke sina hata mfanyakazi. Maisha yetu ndo hayo hayo.
Okay.
Wa kwanza anaitwa Rita, wa pili Lilian, wa tatu Lolini, alafu wa nne anaitwa Lina. Nilipoambiwa kwamba nimejifungua watoto wanne, kwanza nilishtuka. Nilishtuka, ila baada ya kushtuka ndo hivyo hali yangu ilikuwa sio nzuri. Alafu nilikuwa sitambui kitu chochote baada ya kufanyia operation mara ya pili, maana nilipigwa sindano ya kafuti ya mwili mzima. Lakini baada ya kujitambua nikafurahi. Maana nikaona ni baraka kutoka kwa Mungu, maana ni wachache wanaopata hiyo baraka. Kwa hiyo nilifurahi, alafu nina furaha sasa hivi na watoto wangu wanaendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Huduma za hospitali.
Mm.
Huduma za hospitali zilikuwa nzuri. Alafu na madaktari walikuwa wananihudumia. Kwa kweli nawashukuru sana. Maana huduma walizozitoa, walizonipatia, kama vile walikuwa wanamhudumia ndugu yao. Maana walinihudumia na hali yangu ilikuwa sio nzuri, ilikuwa mbaya kabisa. Maana nilifanyiwa operation mara tatu kwa wakati mmoja. Hali yangu ilipokuwa inazidi kuwa mbaya. Walinihudumia vizuri na kuna baadhi ya baadhi ya madawa yalikuwa yanakosekana kama damu ilikuwa inakosekana. Wakati mwingine walikuwa wanaituma mpaka walitoa Bukoba, nyingine sijui walitoa wapi, maana pale ilikuwa imeisha kabisa. Ndio walinihudumia hivyo. Kwa hiyo kila daktari namshukuru sana wa Rubya, maana walinihudumia vizuri.
Mhm.
Kijijini nilipokelewa vizuri. Maana baada ya kutoka hospitali watu wengi waliokuja kuniangalia. Walikuja wengi, alafu walifurahi, walikuwa na furaha kuwa na watoto wanne.
Okay.
Sasa hivi naendelea vizuri na watoto wanaendelea vizuri pia, alafu nina furaha kwa watoto nilionao hao wanne. Maana ni wachache sana wanaozaa watoto wanne. Labda nilikuwa naomba watakaopokea taarifa hizi kama serikali, kwanza naomba serikali waweze kunisaidia niweze kulea watoto wangu, wanisaidie kwa matumizi hayo niliyosema kama maziwa, haya mafuta, sabuni, hata vinguo vya watoto, hata msaada mwingine ambao wanaweza kunisaidia. Na maisha yetu ndo haya ya kawaida, ndo hivyo. Na sasa hivi siwezi nikafanya kitu kingine tofauti na kulea watoto. Kwa hiyo siwezi nikawatafutia kitu, siwezi nikatafuta kitu kingine tofauti na kulea watoto. Maana sasa hivi kazi yangu ndo hiyo hiyo ya kulea watoto. Kazi nilikuwa naifanya ndo hiyo mimi ni mkulima, alafu pia kuna nafanya biashara ndogo ndogo. Kwa sasa hivi sifanyi tena kwa ajili ya watoto, nipo kwa ajili ya kulea watoto. Mtu anayeweza kunisaidia sasa hivi, uwezekano kama upo wa kunisaidia. Hata na nyumba tunayoishi inabana. Halafu na kutokana na usafiri, kupeleka watoto kliniki, hatuna usafiri wa kuendea na watoto, maana watoto wanne ni kazi.